Assalamu alaikum. Mimi binafsi sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kuwashukuru viongozi wote ambao wamefanya wakaandaa jambo hili adhimu, akiwemo ndugu yangu hapa mwenyekiti wa Jamaat Shalhad. Kwanza kwa hilo Mwenyezi Mungu ampe umri. Ndugu zangu, wengi wakija hapa wanaizungumzia amani. Akitokea mtu akasema amani haifai, basi tutajua huyu mtu anatuchanganya. Na sio sisi tu, baada ya dunia kuumbwa, Mwenyezi Mungu aliona kitu muhimu duniani ili watu waweze kumwabudu, kwanza iwepo amani. Bila amani watu walioletwa duniani hawawezi kumwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo amani ni ibada. Amani ni ibada. Ibada hii ambayo ukiifanya basi unapata thawabu. Nilimsikia mama yangu hapa alikuja akatoa Zaburi 22. Lile andiko liko sahihi kabisa, lakini na mimi nitoe moja. Bwana Yesu aliwakuta wanafunzi wake katika Yohane 20:17 akawaambia amani iwe kwenu. Alipokuja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema assalamu alaikum. Katika hili wote wanakwenda sambamba. Kwa hiyo ukimuona mtu wa dini hizi mbili akawa hawafuati hawa mitume, basi huyo yuko kinyume cha Mwenyezi Mungu. Tuombe sana amani katika nchi yetu, tuombe sana utulivu katika nchi yetu, na hasa wakati huu tunaouendea. Sheikh Alhadi na maafisa wengine hapa hawajatembelea sehemu ambayo amani haipo. Niulizeni mimi mwenzenu. Na ndio maana taifa letu linataka kila mtu awe ni balozi wa amani ili tuweze kuishi kwa salama, na kila atakaofika muda wake basi hao wameondoka duniani wakati ameiacha amani katika hali yake. Nataka nikuombeni nyote mliohudhuria hapa muwe mabalozi wa amani, hasa kina mama, dada zetu, ndugu zetu. Kuna vijana wengi wanajifanya wao wamechoka kuishi, wanakwambia wacha kiharibike tugawane mbao. Hakuna cha kugawana mbao hapa, mbao hazigawanywi. Tunachotaka nchi yetu ikae kwa amani. Sisi ambaye tupo duniani, wanaume, kina mama, watoto, tupate salama hasa ya kumwabudu Mola wetu. Wakristo wanamwabudu Mungu na sisi tunamwabudu Mungu, kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya vitu hivyo. Mwisho Bwana Yesu akasema, amani nitoayo mimi ni amani iliyotoka kwa Baba. Na mwisho akamalizia mtume akasema, maamkizi ya watu wa peponi ni asalamu alaikum, maana yake muwe watu wa amani.
Wallahi tumuombe dua ndugu yetu hapa, shekhe wetu Alhadi, mwenyekiti wa Jamaati. Toka ilipoanza hii taasisi nchi imetulia. Walioelewa jukumu alilolifanya ndugu yetu, na wale ambao hawajaelewa, basi sisi tuliyemwelewa tuzidi kumwelewa na tuzidi kulisomea jambo hili, ili Mwenyezi Mungu azidi kuiweka nchi yetu katika amani na utulivu. Kwa kumalizia, kwa sababu alikuja mwakilishi hapa wa OCD, ndugu yangu hapa, kasema maneno mazuri sana. Jamani, polisi hatuna Tanzania mapolisi wakuwa kila polisi anamlinda mtu mmoja. Mapolisi watu wa usalama wako wachache. Kwa hiyo jukumu hili tulifanye lote, tulifanye lote ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu hawa, ili nchi yetu iweze kubaki katika amani na salama na utulivu. Na mwisho tuombe dua Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi wetu unayekuja upite kwa salama na amani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.